Tuambie game imekuwaje, coach?
Game ilikuwa nzuri, game ilikuwa nzuri. Na unajua kwetu imekuwa ngumu sana kwa sababu ushindi hatujapata kwa muda mrefu. So ilibidi watoto wachezaji wamefight ili kupata results, lakini haikuwa rahisi. Mathare pia ni timu nzuri, wamejikaza. Haikuwa rahisi mechi, lakini tunamshukuru Mungu tumepata point 3.
Labda from this win going forward now.
Nafikiri sasa watoto kidogo, wachezaji kidogo, mind yao itafunguka na watakuwa na ile, hawatakuwa na wasiwasi tena ya win kwa sababu wameshaanza kuwin. So nafikiri vitu hivyo vitafunguka na nina imani tutafanya vizuri huko mbeleni.
Labda unaweza
Motisha kucheza nyumbani kwenu, maanake leo umeweza kupata ushindi.
Nyumbani unajua, nyumbani nyumbani bwana, mtu yoyote ana fight kupata results kwao. Kama huwezi kupata results kwao, unapata wapi? Unaona, na spirit kubwa ambayo ilikuwepo ni hiyo tu. Tuko nyumbani na hatuja win kwa muda mrefu. So naona vijana wamejituma kadri ya uwezo wao ili tupate results. Na sasa hivi nafikiri watafunguka kila kitu na kila kitu kitakuwa sawa.
Kocha, wewe ni kocha wa magolikipa pia. Kumekuwa na issue sana katika goalkeeping, watu wamekuwa wakiteta sana kwamba kuna shida na goalkeeping yetu ya ligi kuu. Unaweza zungumza vipi? Kumekuwa na some calls ya ligi kuu yote tu kama kocha wa magolikipa pia.
Goalkeeping ya ligi kuu ama ya Bandari? Nafikiri kitu kimoja, kuna nyinyi kama media mnaweza kutusaidia sisi vitu vikawa vizuri, na nyinyi kama media mkaamua vitu vile vibaya vinakuwa vibaya. Unaona, samahani kidogo, unaona nchi kama Tanzania wanafanya mikutano na media na unaona wana promote nchi yao inapanuka kwa sababu ya media. Sasa goalkeeper kufanya error ni vitu vya kawaida. Europe hata wapi vinafanyika. Lakini kwetu goalkeeper akifanya tu error, betting. Why? Na hivi ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo Europe pia wanafanya betting. Hivi ni vitu vya kawaida. Goalkeeper yoyote duniani anafanya error, ni vitu vinatokea. Ni vitu vinatokea hata kwa mazoezi, vitu vinatokea kama hizi. Unaona? Sasa striker naye akiacha kufunga pia ni betting. Lazima tuangalie jamaa. Unajua namna hiyo inavunja nguvu sana makipa, ambazo ni vitu za kawaida. Kipa anafanya makosa, kesho anampa mechi. Kesho anafanya makosa, kesho anampa mechi. Confidence inamjaa, lakini akifanya makosa ndio mweki golini, ndio kila kitu kinaharibika. Kwa hiyo mambo ya betting, hebu tuondoe hizo fikra. Kama hawa ni binadamu pia, hawezi kufanya mambo ya kiholela holela. Okay, hizo sifa zipo, lakini kwa nini kipa yote anapofanya mablanda tu ni betting? Why? So lazima tutoe hizo fikra. Tutoe hizo fikra ili makusudi tuwapambanie makipa wetu ili wawe wazuri.
kwa vijana wako.
Kitu naweza sema ni kwamba ni disappointing kwa sababu I think game yote 90 tumekuwa in total control ya hii game, na pia ukiangalia katika first half tulipatia na nafasi ya mkwaju wa penalti ambao na feel maybe tungefanya vyema kuliko vile tuli behave, kwa sababu ukiangalia ule mchezaji hakuwa ameface goal yetu. Then despite kufungwa hiyo penalti, nadhania pia tuli control game bado tuka create chances, but I think ni shida tumekuwa nayo ya kufunga, kwa sababu kuna vitu zingine kama mwalimu mimi naweza sema ni either una hiyo quality ya kuconvert hizo chances ama huna, kwa sababu kila leo tumekuwa tukicreate chances kama zenye mmeziona hapa. Game ya leo imekuwa na more than 5 clear scoring chances, but again hatuja convert hizo chances. But maybe Kenya naweza ongelea positive kwa hiyo game. Kuna kijana nimechezesha mechi yake ya kwanza leo, anaitwa Dennis, kiungo cha kati number 6, na I think nimefurahishwa na what I've seen from him, na tukishaanza kuona watoto kama hao, kwa sababu pia Mathare ni about giving you the sporting chance, and I think akishapatiwa hiyo nafasi, nadhani pia ameonyesha kwamba ana uwezo, kwa sababu so naweza sema at least kwa hiyo mechi, despite dominating mechi, creating chances, not scoring, at least kuna kitu naweza enda nikijua kuna a plus somewhere.
Coach, let's talk a little bit about Mathare United. First half of the season, you have employed use of more of a 4-4-2 diamond. Maybe it's a breakaway from maybe the traditional 4-3-3 that a lot of Kenyan coaches use. Maybe what's the inspiration behind that?
I don't understand you, because if you look at today's game, I think we had wingers, and that showed that because if you look at maybe when you look at the formation, then you will get something totally different. Because when we talk of formation, then you could see we have two center back, then we have inverted full back. The right back was inverting, so we were playing with three in the midfield. Then we had two number 10s, and we had the three. So that is in terms of the formation. So, but the system of play, It was a 1-4-3-3. So I don't understand.
Coach, also, this first half of the season, your team has been coupled with a lot of injuries from Asango all the way even to Musa Masika, who started off. We are going into the Christmas break. You know, we have a 2-week hiatus here. How important will be this in terms of maybe helping your players recover?
For me, all that I can say is that quick recovery to those players, because like today we've missed Rio, we've missed Musa, we've missed Mohamed Kilume, then we've missed Fidel, because if you look at Cedric, it's a long-term injury. But for the Rio, I think the other match we were with him. But I think that comes from the Dandora, the artificial turf. And I say that I picked those injuries from that turf. And since then, I haven't been in a position to recover. Then the only issue is that also my depth is not that good. And maybe if I pick your advice, we are moving to the mini transition period. And I think the window will open. So I think it is a situation whereby we have to look at our depth, and also not just depth, but we need to get like 2 or 3 forward players who can always come and convert the chances that we are creating. Otherwise, we'll be singing the same song, creating chances and not finishing. But I think with the window being opened, I think it has give us a very good opportunity for us to address our undoing. But basically, I'm happy with the way we are playing, because when you are creating chances, then as a trainer or as a coach, I think you must be very contented with that. If my team is not creating chances, then I have a lot to worry about. But now it's just an issue of maybe in the window, we break the bank, we get one top striker who can give us more than 10 goals. It's so unfortunate because when I look at Bandari, I see you have maybe a striker, a spare striker that you are not using. Maybe you guys can lend me that striker, because the likes of Makwata are the striker that will give you more than 10 goals. So I think it's just an issue of working smart during the window.
Maybe my last question, how ruthless are you, or in terms of instilling discipline in your team, how ruthless will you be? Because the last match you played in Nairobi, there was a little commotion from your players at full time.
Of course, for me, I think maybe you have three options. Discipline, the second one discipline, the third one discipline. So it's upon you to pick which one you have. But at times, as a coach, you must be in a position maybe to look at this situation, and maybe you ask yourself some hard questions. Are you punishing the player or are you punishing the team? But these all will be addressed during the mini transition period, because like today incidents, one of my player goes down, he moves outside the field of play. He doesn't give us an opportunity to make a substitution or maybe to bring an out to make a reorganization. I think those are the kind of simple discipline. But of course, you don't have to be so much worried, because if you look at the age, so most of our players are playing this their first maybe Kenyan Premier League. And I think it's a learning process. It's a learning process. So we have to take them through. And at times, you have to learn through the hard way. And that is exactly what have happened during the first period of maybe of the season. But basically, you are very right. I think maybe some of the players we need to have a talk one-on-one, because I mean, there are some things that I always believe, even you as a journalist, there are the three things that you have control over. One, your attitude. Your attitude towards your workmates, your attitude towards your maybe your job. And the other one is work ethic, and of course your body language. So I think those are some of the things that we have to take them through and see what we can maybe address or whatever we can.
Safi coach.
Okay.